Magala.
Iwapo hakuna atakayewasilisha kesi dhidi ya uchaguzi wa Uhuru Kenyatta kufikia hapo kesho, basi Kenyatta na naibu wake William Ruto wataapishwa kwa muhula wa pili tarehe 14 Novemba. Viongozi wa NASA wakiapa kuandaa hafla yao sambamba.
Ikiwa mtachagua Kasarani iwe mahali ya kuapisha Uhuru, na sisi tutakuwa Nyayo Stadium kuapisha Raila.
Hakuna siku Uhuru ataapishwa kama rais wa Kenya. Wakiapisha tunaapisha, wakiapisha tunaapisha.
Wananasa wakisema watatumia uchaguzi wa Agosti 8 ambao ulifutiliwa mbali na mahakama ya juu kumwapisha Odinga kwa kauli kuwa alikuwa ameshinda lakini udanganyifu ukafanyika.
Sisi hatutangojea uamuzi ya koti. Sisi tutatoa mwelekeo yetu ya kumtambua Raila Amolo Odinga kama rais wa Jamhuri ya Kenya.
Mkutano wa Kibera chini ya vuguvugu la ukombozi NRM ukiwataka wafuasi wa NASA kuendelea kususia bidhaa za kampuni tatu kuu wanazosema zimechangia hali ilivyo sasa, hasa katika maandalizi ya uchaguzi wa Agosti na hata wa wiki iliyopita.
It is our duty as Kenyan citizens to resist the Jubilee's manifesto of promoting poverty in Kenya. It is our duty as Kenyan citizens to resist Jubilee's manifesto of promoting negative ethnicity in this nation.
Nimeenda kwa supermarket pale Lavington, nikapata kwamba watu wamenunua maziwa yote, Brookside yote imebaki hapo.
Viongozi wa Jubilee wakiwakashifu wananasa kwamba wao ni unafiki.
That is economic sabotage, which is driven by self-interest. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio unataka kujitajirisha. Kwa nini wewe unakula mafuta ya Bidco na unaambia wafuasi wako wasikule mafuta ya, wasitumie mafuta ya Bidco?
Seneta wa Siaya James Orengo akisema suluhu itakuwa ni kuandaliwa kwa uchaguzi mwingine huru na wa haki, akiwa na imani Odinga ataibuka mshindi.
Ya kwamba tunafanya uchaguzi yetu, wangapi watajitokeza nione.
Mwezi wa 10 tuliona watu 3.5 million wakipigia Uhuru. Watupatie sisi wananasa siku yetu sisi peke yetu, na sisi tupige kura.
Wananasa wakisema watatangaza ratiba ya kurejelea maandamano baadaye wiki hii. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.
Chelsea!